Haya, mwenzetu mmoja kauliza, mtu kashindwa kufunga, hukumu yake inakuwaje? Hukumu yake imeelezewa mbona kwenye zile aya za siamu, aya 184, faman kana maridan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhra, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hiyo 184 tafsiri yake ni kwamba mmefaradhishiwa kufunga na ni mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili kupitia funga mjifunze ucha Mungu, tabia njema. Kwa hiyo kufunga ni faradhi, mmefaradhishiwa, lazima mtu mzima afunge alokushakuwa baligh aqil. Mtu mzima kuanzia siku aliyobaligh, akili yake iko sawa. Sababu au dharura zikatolewa mbili. Inawezekana we ni mtu mzima, akili yako timamu, lakini uko safarini, unasafiri. Kusafiri na huku umefunga ni adhabu, itakuwa sio ibada. Kwa hiyo aliyefaradhisha siamu kasema kama unasafiri basi kula. Safari nyingine ngumu, haswa mazingira ya zamani. Siku hizi wewe unasafiri wala mzigo huugusi, ndiyo eh? Unakwenda kuukuta huko unakokwenda. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukipenda, lakini ruhusa pia ipo kwa sababu umeambiwa ni msafiri. Haichoshi saumu ya sasa. Zamani mtu anasafiri kwa punda, farasi, au wengine sasa anasafiri kwa basi na ana mizigo, huku kafunga. Ukiuacha dakika 5 mzigo umeibiwa. Unaona usumbufu wake huo. Sasa lazima ukiwa na safari uwe uko vizuri kiafya, una nguvu kubeba beba mizigo, kulinda mali zako na hivi. Safari ina usumbufu. Kwa hiyo ukiwa na njaa itakuwa kama umepewa kipande cha adhabu. Kwa hiyo kula umalize hili jambo moja, kama ni safari ya halali. Halafu siku za mbele Ramadhani ikisha, hizi siku ulizokula uje uzirejeshe. Sasa kuna wengine hawezi kufunga na hategemewi kurejesha hizo funga kwa sababu dharura yake ni endelevu. Ana maradhi hayategemewi kupona. Kukaa na njaa muda mrefu hawezi, kama mgonjwa wa sukari. Huyo anatoa fidia tu. Kila siku ambayo alipaswa afunge anatoa fidia. Fidia ndo nini? Atoe chakula mtu mmoja masikini, amlishe masikini mmoja kila siku ambayo alipaswa afunge. Kwa hiyo kama senti zipo unafanya hivyo. Huna senti lakini unao watoto wenye senti, wanaweza watoto wako wakakusaidia. Baba hawezi kufunga na pesa za fidia hana, basi tumtoleeni. Kama vile wanavyosema tumfungieni, ana deni mzazi wetu. Ndiyo eh? Kwa hiyo unatoa fidia, na fidia ya kila siku moja uliyopaswa kufunga ni kutoa chakula mtu mmoja masikini. Hiyo ndo hukumu yake kisheria. Kwa wale ambao dharura zao zinategemewa kuondoka, basi wanakula, zikiondoka dharura wanalipa. Maana imesema wa antasumu khairul lakum, kule kufunga kwenyewe ni bora zaidi kuliko kutoa fidia. Kwa hiyo kama inategemewa baadaye dharura ikiondoka utakuwa na afya ya kufunga, kufunga ni bora zaidi. Lakini dharura yenyewe haitegemewi kuondoka, ni kutoa hiyo fidia tu moja kwa moja. Na wengineo akina mama wajawazito, huyu mjamzito lakini akikaa muda mrefu bila ya kula afya yake inatetereka, au kinahofiwa kilichopo tumboni, maana kilichopo tumboni nacho kinakula. Chakula cha mtoto tumboni ni kile anachokula mama. Sasa kama mama asipopata chakula mtoto atadhoofika. Daktari anaambia kwa hali yako huwezi kukaa na njaa, ule mara kwa mara na upendelee kula vyakula fulani. Huyu atakula na atatoa fidia. Kwa nini atatoa fidia? Kwa sababu kama ni mjamzito, ujauzito mimba ni miezi 9. Mmenifahamu eh?
Sasa miezi 9 ya kuchukua ujauzito, ana na miaka 2 ya kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo itafika Ramadhani nyingine hajapata hizo siku za kulipa, huyo anatoa fidia moja kwa moja. Wallahu aalam.